Uzoefu wangu kwenye zao hili la nyanya ni wa muda mrefu kidogo, kwa sababu toka nimeanza kulima nyanya huu ni takriban mwaka wa 10, lakini ninakumbana na changamoto nyingi. Changamoto hasa hasa kwenye madawa. Madawa yamekuwa yakibadilika badilika, sijajua sababu yake ni nini. Unaweza ukachukua dawa ile ile ambayo ulikuwa umeizoea kuitumia, alafu kuja kuitumia tena kwa muda mwingine unakuta pengine haifanyi vizuri, hasa hasa kwenye dawa za ukungu na za wadudu.
Mimi najishughulisha na kulima na shamba ekari moja. Nalimia mbele mbele hapo kituo cha yatima hapo. Changamoto za shamba tunazokutana nazo ni nyingi. Cha kwanza kabisa na madawa haya ya kuweka kwenye kwa ajili ya wale wadudu inakuwa ni changamoto. Dawa nyingine tunapata hazipo vizuri, inakuwa zimesha expire, ukiweka hazifanyi kazi.
Kwa kweli nikitoka kununua zile dawa na kwenda nazo shambani na kachanganya zile mili zinazoziweza kuzichanganya kulingana na mahala palipo. Yaani baada ya hapo nakorogea kwenye bomba lile lile, sikorogea kwenye nani nyingine, nikiweka pale nakorogea mwe, basi naendelea kupiga. Nikishamaliza shughuli zangu, nikifika hapa natoa zile nguo, basi nachukua maji ya moto na nawa na sabuni tu.
Kwa mavazi hapo naomba niwe mkweli. Mavazi tunavaa, tuna mavazi maalum. Na ninachojua wataalamu wanatushauri kwamba mara nyingi tuvae zile tunaita nini, si barakoa si nini, miwani, na kuna nguo maalum za kuvaa pamoja na gumboot. Lakini naongea ukweli, hizo mara nyingi hatutumie, tunatumia njia tu mbadala.
Hamna ninachovaa tofauti na nguo zangu basi na gumboot.
Yaani hii siku 14 zikiisha ndio hata kama nataka kukata kachumbari kwa mboga ndio inafaa. Isipokuwa sasa kwa sababu tumegeuza ndio biashara, tunakwenda nayo tu, yaani unapiga dawa leo, baada ya siku 4 5 unaweza kufanya nini? Ukachuma. Lakini kikweli ina athari, kwa sababu mimi kuna siku hii nyanya imechumwa, nimetoka kupiga sinotega kama siku 5 hivi. Kwa watoto nyumbani mimi nilikuwa sipo, mama yao hayupo, wakaamua kukata kachumbari wenyewe. Binti mdogo aliona kwenda kununua mboga anachelewa, akashauriana na wadogo zake, bwana tumie kachumbari, wakakubali, wakakata kachumbari. Usiku tulipeleka hospitali, tumbo, watoto wanatapika, watoto matumbo wanakata sana. Lakini nilichokifanya niliangalia kutafuta maziwa usiku kwa usiku, nijua shida ni nini, ni dawa. Lakini hii wakati nikizungumzia hii dudu avermectin, hii wakati wa kupiga hata wewe mwenyewe mpigaji, kisha kwa imekuwa kwenye pipa mle, unavyochota kama hujavaa kitu chochote mkononi, yaani unaona kabisa kwamba hii dawa ina athari, kwa sababu inaingia kwenye kucha, unaona, yaani unajua kwamba hii inafanya nini, ina madhara. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya kazi kwa mazoea, unajua hii issue ni ndogo, lakini mwisho wa siku ndo unakuja kusikia bwana, kuna mtu anasumbuliwa kifua. Sisi wenyewe wakulima, unakuta mtu alikuwa mpambanaji anabeba bomba mwenyewe, ndani ya miaka 5 utasikia bwana, bomba sibebi tena. Kwa nini? Ah, bwana, kifua kinanisumbua sana. Hii mojawapo changamoto ya hii, mimi nafikiri kwa mtu ambaye ameathirika na shida hii na jamaa yangu wa shamba hili. Huyu alikuwa anaweza kupiga dawa, alikuwa anaamka wakati mwingine saa 10 anapiga pipa tatu peke yake, pipa tatu, mpaka saa 12 yuko na bomba mgongoni. Lakini athari yake leo huyu ni sawa anafanya kazi, nafasi ipo, lakini sasa anaelekeza, hawezi kushika jembe tena yeye, wala apigi dawa yeye. Shida alifanya kazi kwa nguvu, nafikiri pia na madawa yale alikuwa anatumia pia alikuwa sio rafiki, yalimuumiza kifua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi wenyewe tumekuwa tunafanya kwa mazoea, lakini vina madhara makubwa sana. Mojawapo ndio hii.
Nimewahi kupata madhara hiyo ni mara nyingi, hasa hasa kwenye ngozi kuchubuka, na nyingine hata kama hutachubuka lakini utapata miwasho ya kushangaza sana.
Ilishanipatia madhara. Ile dawa unavyoitumia kwa muda ule, unavyofungua, unavyochanganya labda sijui na maji na huo mchanga, kuna sijui ni hewa ile, sijui nisemeje, matokeo nakuja kuyapata baadaye. Yaani kichwa kinauma kama kipanda uso, uso mzima unauma, na hasa pale unapokuwa unakaa karibu na moto, macho yanauma, kichwa kinauma. Kwa hiyo sasa unawaza hapa naifanyaje, najitibu vipi, napata huduma ya kwanza kivipi? Kwa hiyo unakaa ukigugumia yale maumivu. Kwa hiyo sasa najiuliza haya maumivu yanatoka wapi? Mwisho wa siku kufuatilia nikaona kwenye dawa mle ndio inapotupatia yale matatizo, kwa sababu hatujui kujikinga. Na tunajikinga vipi? Unavyochanganya ile dawa unatakiwa ufanye nini? Hilo ndo tunalo kwama. Tunashindwa kufuatilia vile vitu kwamba tutumie mbinu zipi tunavyofanya ile kazi.
Ushauri wangu ni kuzingatia sana maelezo kwenye vibandiko pale kwenye vifungashio. Na hasa hasa kingine mimi nilikuwa nafikiria wataalamu wetu wajaribu kuwa karibu sana na sisi wakulima ili kujaribu kutoa ushauri na maelekezo mengine ambayo pengine sisi tunakuwa hatuyafahamu. Hicho ndo kinafanya pengine tupate changamoto hizi, alafu na pengine tusiwe tunapata kipato ambacho tunastahili kupata.